Bahari gani ambayo imewahi kukauka? Niandikie hapo chini kwenye komenti, niifuatilie, niipate, niione. Dawa hii unayoiona hapa ukishaitengeneza, hutokaa ukaukiwe hela maishani mwako kamwe. Siku zote za maisha yako hutokuja uishiwe ile kuishiwa kabisa. Hii dawa inamfanya mtu ajitumikishe. Basi ngoja nikueleze mti huu sifa yake ya kwanza, tembea porini popote, iwe masika iwe kiangazi, mti huu utaukuta mbichi mbichi kama jinsi unavyouona hapa. Mfano mzuri ni hapa hapa nilipo. Hebu jaribu kuangalia huku, miti yote hiyo utaona imekauka, yote hiyo utaona miti imekauka, yote hiyo utaona imekauka, lakini kasoro huu hapa nilionao mimi. Na hata hii unaoona hapa ndio huu huu unaoongelea, ule unaoona pale ndio huu huu unaoongelea, ule kule unaoona kule ndio huu huu unaoongelea, ule kule ndio huu huu unaoongelea, lakini mingine yote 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 hiyo imekauka. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya huu mti. Sifa ya pili ya huu mti, huwa unajifungafunga kama kichaka, unajifungafunga kama kichaka. Na utaujuaje? Utaukuta ngozi yake ipo kama jinsi unavyoona hapo, natumaini unaona vizuri. Ngozi yake ni kama nyeupe fulani, ina mistari mistari, michirizi midogo midogo. Je, tunatengenezaje dawa hii? Utatafuta mti ambao huwa haukauki. Na dawa hii tunaipataje? Subiria kiangazi, miti yote ikauke kauke, ipukutishe majani yake, alafu pita polini, tafuta mti ambao haujakauka. Yaani hiyo ni kiangazi, tafuta hujakauka. Ukifika kwenye mti huo mara ya kwanza, unabidi ufike ukiwa umechangamka. Yaani jinsi ya kuchimba dawa hii ndiyo, kwa mfano umetoka huku umeuona ndo huu hapa. Hatua tatu kabla hujafika hapo inabidi uchangamke sana, yani unachangamka sana, akili yako unaitumikisha. Unafika unauzunguka mara mbili tatu, unaanza kuchimba haraka haraka, unachimba haraka haraka, unachimba haraka haraka, unatoa mizizi. Chukua mizizi mingi mingi ya kutosha. Ukishachukua mizizi mingi mingi ya kutosha, basi unaondoka nayo. Usiianike wala usiikwangue wala usiisage. Ukishafika kwako, nenda katafute maji ya bahari, weka kwenye kopo pembeni. Kitu kingine cha tatu, nenda katafute maji ya ziwa. Kwa mfano ziwa Victoria, sawa, Lake Tanganyika, sawa, yote yanafaa. Baada ya kupata maji hayo, utayaweka kwenye chupa. Chupa hata ile ya maji ya kunywa ya lita 1, huku ya ziwa, huku ya bahari. Utachukua mizizi ya mti huu, utaidumkiza kwenye maji ya ziwa. Utaiacha mule ikae siku 3. Hiyo mizizi itakuwa kama inabadilika badilika, utaitoa mule. Ukishaitoa utaidumkiza kwenye maji ya bahari, ikae siku 7. Ikishakaa siku 7, mizizi hiyo unaitoa. Ukishaitoa mizizi hiyo, utakwenda kuianika juani. Mizizi hiyo ianikie nje, alafu ianike mchana tu. Yaani jua limetoka limeng'aa, wewe ndio ianike. Ikikaribia jioni, hiyo miti itoe iweke ndani. Kesho yake hivyo hivyo, ianike mpaka uhakikishe inakauka kabisa, inakuwa mikavu. Ikishakauka unaisaga, unaitwanga twanga, unahakikisha imekuwa unga kabisa. Tayari hapo dawa yako imekamilika. Je, matumizi yake yapoje? Unga wako huo ulioupata ambao umetumia mizizi hii kuiweka, kuilaza kwenye maji ya ziwa na kuilaza kwenye maji ya bahari, basi utachukua hayo maji, hayo hayo maji ya bahari yaliyobaki na hayo maji ya ziwa yaliyobaki, utayachanganya kwenye maji yako ya kuoga. Utaweka na chumvi ya mawe kidogo humo. Ukishaweka chumvi ya mawe kidogo humo, utachukua hii dawa yako unaioga saa 7 kamili mchana, jua limesimama katikati. Ukisimama hivi kimvuli chako unakikanyaga, unasema, wewe dawa, ninakuomba, kama bahari huwa inakaukiwa maji, basi na mimi nikaukiwe pesa. Kama ziwa huwa linakaukiwa maji, basi na mimi nikaukiwe pesa. Kama mti huu huwa unakauka na kuwa mkavu kiangazi au masika, basi na mimi nikaukiwe pesa.
Lakini kama mti huu huwa haukaukiwi maji, iwe kiangazi iwe masika, na mimi ninakuomba wewe dawa, kwa nguvu na mapenzi yako nisikaukiwe pesa. Lakini kama bahari huwa haikaukiwi maji, iwe kiangazi iwe masika, basi na mimi natumaini nisikaukiwe pesa, iwe kiangazi iwe masika. Kama mto huwa haukaukiwi maji, iwe kiangazi iwe masika, basi na mimi naomba nisikaukiwe pesa, iwe kiangazi iwe masika. Lakini nina uhakika wa kwamba mchanganyiko huu uliopatikana dawa wewe ninaokuoga una nguvu ya kunifanya mimi nisikaukiwe pesa. Una nguvu ya kunifanya mimi niitumikishe akili yangu kwa muda wote. Basi kwa nguvu na mapenzi yako ninakuomba unipatie karama hiyo katika mwili wangu napokuoga hapa sasa hivi. Enyi mizimu zangu, ninawaomba mnisaidie katika hili. E Mungu nisimamie. Baada ya kuongea maneno hayo, basi oga maji hayo. Dawa hii inaogewa sehemu ya wazi. Kama unaishi kwenye master bedroom, jitahidi utafute sehemu ya wazi. Unaweza ukaogea hata mlimani, ni sawa. Kwa sababu unapooga dawa hii unatakiwa wewe unapigwa na jua na mwanga upo, yani unaoga kwenye nuru, haiogwi kwenye giza wala kwenye kujificha ndani. Baada ya wewe kuoga dawa yako hii hiyo saa 7 mchana, utachukua huo huo unga kidogo, utauchanganya kwenye mafuta ya kupaka. Utasema, wewe dawa, ninakuomba kwa nguvu na mapenzi yako unisaidie yale yote niliyoyaomba wakati na kuoga. Ninapokupaka katika mwili wangu, ninajua ngozi yangu inang'aa, nina uhakika na hapo hapo na nyota yangu inang'aa. Kwa hiyo, kwa nguvu zako hizo na mapenzi yako hayo, unisaidie nisikaukiwe pesa. Baada ya kuongea maneno hayo, basi hiyo dawa unaichanganya vizuri, unaikoroga. Yaani wakati ulivyokuwa unaongea ulikuwa unanyunyuzia taratibu kwenye mafuta. Baada ya kumaliza kuongea, unachanganya hayo mafuta, changanya changanya, basi ndio hayo utatumia kupaka. Baada ya hapo, tafuta kopo la mafuta ambao mafuta yoyote mazuri unayopakaga. Chukua ile dawa yako, ichanganye yote kwenye hayo mafuta, uikoroge. Hayo mafuta utakuwa unayapaka kila siku unapomaliza kuoga. Hata kama hayo mafuta upakage, hayo mafuta uyaite mafuta ya dawa, basi mafuta yako ya pembeni unayoyapakaga, ukishamaliza kuoga, paka yale mafuta yako yote pote unayoyapakaga. Ukishamaliza haya mafuta ambayo umetengenezea dawa, mafuta ya dawa, chukua na yenyewe, jipake kichwani, jipake mikononi, jipake pake sehemu baadhi baadhi za mwili, lakini kila siku lazima uyapake. Fanya hivyo upake mpaka itimie siku 7, yani Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Baada ya hapo unaweza ukaacha kutumia dawa hiyo ukahifadhi kwa ajili ya kumfanyia mwingine ambao unaishi naye, kama ni mke wako au hata kama ni kazini, basi wafanyakazi wenzio ambao mnafanya nao kazi moja, ambao mnahusiana kwa mambo mengi, ili wao nao wawe na nyota, ili mfanikiwe zaidi, unaweza ukawaelekeza pia na wao wakafanya. Baada ya kufanya hivyo, hutokaukiwa pesa. Lakini pia nguvu nyingine ya dawa hii inasaidia uweze kufanya matumizi mazuri katika pesa yako. Kuna mtu hapa anapata milioni 10, milioni 15 faida, lakini ataichezea chezea na itaisha. Je, utafanyaje ili uweze kuwa ukipata hela uitumie kwenye mambo mazuri tu, na ukitaka kuitumia kwenye mambo mabaya ushindwe? Yani itokee nguvu ambayo ikufanye ushindwe kutoa hizo hela. Basi nisikilize. Ni dawa hii hii, ule ule unga ambao umetengenezwa kwa mfumo ule ule mwanzo mpaka mwisho. Utakwenda kutafuta mti ambao unaitwa kishona nguo. Kale ka kishona nguo kana siri moja. Ukifika hivi ukakashika, ukasema nivute ning'oe kwa nguvu, ukivuta ung'oe kwa nguvu huwezi hata siku moja. Lakini fika Kashike vizuri kwa nguvu, alafu unakavuta taratibu, utaona unaung'oa. Basi fika pale mti ule uvute kwa nguvu, alafu ushindwe kuung'oa. Ukishashindwa kuung'oa, chimba mizizi yake, ondoka nayo. Ukishaondoka nacho kale kamzizi, unaenda unakaanika kawaida, unakasaga, unachanganya kidogo na unga wa hii dawa uliotengeneza mwanzo. Ukishachanganya, unachukua ile dawa, unatafuta shuka nyeupe, unaweka mikaa mitatu hapo chini, unaanza kuichoma huu dawa huku unajifukiza ule moshi, huku unasema hivi: wewe dawa, ninakuomba kama jinsi ulivyonigomea kutoka kwa nguvu, basi naomba pesa yangu yoyote nitakayoipata, kama nitaitoa kwa ajili ya kufanyia jambo baya, basi hela hiyo unisababishe kwa nguvu yako yoyote ile nishindwe kuitoa. Lakini kama pesa hiyo nitataka kuichukua kwa jambo zuri, kama jinsi nilivyochimba mizizi yako ili uje unifungie matumizi mabaya ya hela zangu, basi pesa hiyo itoke na niitumie vizuri. Lakini nina uhakika kwa nguvu na mapenzi yako wewe dawa utanisaidia pesa zangu nizifanye katika matumizi mazuri. Ninakuomba roho yangu iwe nyeusi kuchukua hela kwenye akaunti yangu au kwenye simu yangu au kwenye wallet yangu kwa ajili ya kutumia katika mambo ya ovyo ovyo. Ninakuomba roho yangu iwe safi, itakate, iwe nyeupe pale ninapotaka kuchukua hela kwa ajili ya kufanyia mambo ya msingi na mambo mazuri. Kwa nguvu na mapenzi yako wewe dawa, jinsi ninavyokuchoma, unaingia katika macho yangu, unaingia katika pua yangu. Naamini huu moshi unavyopita katika pua yangu unavuta, unaingia ndani ya akili yangu. Basi wewe dawa unaingia moja kwa moja kwenye akili yangu na kunifungia jambo hili nililokuomba. Ninakuomba uifunge kabisa akili yangu nishindwe kutumia hela katika mambo mabaya. Ninakuomba uilainishe akili yangu pale ninapotaka kutumia hela kwa mambo mazuri. Basi kwa nguvu na mapenzi yako wewe dawa, ninakuomba unisaidie hayo. E Mungu nisaidie katika hili. E mizimu zangu mnisimamie. Basi baada ya kumaliza kusema hapo, utatoa hiyo shuka yako nyeupe, utaendelea na mambo mengine. Lakini kale kadawa kanakobaki kidogo unachanja kwenye vidole. Yani kwa mfano mkono huu hapa utachanja hii sehemu hii nimeigusa, hii sehemu ya ndani, na huku utachanja huu mkono ambao wewe unautumia kushikia hela. Ndugu yangu, hapo hutokuja utumie hela vibaya kamwe na kuapia. Siku ukisubutu kusema uchukue hela ufanyie jambo ambalo ni la kijingajinga, utaona kitakacho kutokea. Alafu naomba ili tuweze kufundishana wengi, najua kuna wengine ni wagumu kidogo kuelewa kitakacho kutokea ukitaka kuchukua hela kufanya mambo ya kijinga. Uje utuandikie hapo kwenye komenti wote tuone, je, kimekutokea nini? Kwa hapo naomba nifiche nisikwambie. Basi mimi nashukuru kuwapa faida hiyo kwa leo. Asanteni sana, endeleeni kujifunza katika chaneli yenu hii ili mpate maarifa mengi zaidi na zaidi. Shukrani sana, tuko pamoja.